Cheza kwa furaha, maana ndani yetu tunaamini uko mahali hapa Bwana, nasi tumejihudhurisha kwako. Mfalme Yesu, sema nasi tugange mioyo. Jehova, sema na kila mmoja aliyeingia kwenye malango haya, asitoke namna alivyoingia. Wingi wa neema yako ukamfunike, zako baraka zikamwandame. O Mungu wa neema, wewe ni Bwana. Tunashuka mbele zako, tunakuhitaji. Sema nasi, tuko tayari kusikia, katika jina la Mwokozi Yesu, amen. Mwokozi apewe sifa. Yesu Mwokozi asifiwe. Unaweza ukampigia Yesu makofi ya shangwe. Unaweza ukapiga tena makofi ya shangwe. Haleluya. Basi Mungu awabariki wote mlioko mahali hapa. Awali ya yote namshukuru Mungu kwa sababu ya uzima ambao ameendelea kutupa, na zaidi sana nafasi ambayo Mungu ametupa tumwabudu leo. Mimi binafsi namshukuru mno. Pia namshukuru kwa ajili yako wewe ambaye umepata nafasi kuja ibadani, sio bure. Mungu akubariki sana. Sio kwamba umekuja kwa sababu haukuwa na cha kufanya nyumbani, sio kwamba hauna kazi ndiyo maana uko hapa. Hapana, haujapoteza. Amen. Kuwepo mbele za Mungu haujapoteza. Amen. Naomba tu uamini hivyo, kwa sababu Mungu anatembea na wenye imani. Mungu anafanya vitu kwa wenye imani. Ukiamini kwamba kuwepo mbele za Bwana haujapoteza, utasikia amani moyoni mwako. Ibada itakuwa yenye furaha, ibada itakuwa yenye baraka. Utauona mkono wa Mungu ukikutembelea. Ni kwa sababu tu ndani yako utakuwa umeamini kwamba kuwepo mbele za Bwana sijapoteza. Haleluya.
Sijapoteza.
Amen. Na mimi pia sijapoteza baba. Nimefurahi pia kumuona baba yangu. Baba, natamani niwe na kuona kwenye muonekano wa leo. Nimependa sana. Hebu piga makofi na shangwe. Unajua leo baba na mama wametusurprise sana. Muonekano wa leo ni wa pekee sana. Ningetamani niwe nawaona kwenye muonekano huu. Wangapi wanasema iwe hivyo? Piga makofi kwa Yesu. Haleluya! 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 Yes! Barikiwe. Barikiwe watu wa Mungu. Kwa sababu tuna mambo mengi kama baba alivyosema, naomba niseme hivi. Kuanzia kesho ni tarehe ngapi kesho? Tarehe 4. Saa 12 tamani kuwepo hapa jioni. Tunaanza rasmi maombi ya kuukabili mji wa Kahama na Tanzania yake. Hitaji letu kubwa ni kumwambia Bwana, onekana ndani ya mji wa Kahama, onekana juu ya nchi ya Tanzania. Kwa saa 12 tutakuwa hapa kila siku mwezi mzima, na hii ratiba itaendelea, lakini nazungumzia mwezi mzima kwa sababu ya ratiba tulizonazo za mikutano. Hatuwezi kwenda kwenye mikutano kabla hatujamtaka Bwana. Siku moja Asa akakusanya jeshi, anataka kwenda jeshini kwenye vita. Wakati yuko njiani akakutana na nabii, akamwambia, Yuda na Asa, nawaonya msiende vitani bila Bwana, mtakeni Bwana naye atawaonekania. Ninaamini kabisa ndani ya moyo wangu, wala sijawahi kujifariji kwa ajili ya Bwana. Waga ninaamini kila ninachoamini. Unajua huo usemi ni mgumu kidogo. Waga ninaamini kila ninacho, yaani hiyo ni kwa ajili ya Bwana, sio kwa ajili ya watu. Yaani nikiamini jambo katika Bwana, ninaliamini kwa 100%.
Na ninaamini hivi, kama tutakuja kwa nia moja, tutakuja kwa roho moja, tutakuja kwa imani moja, na kusudi letu likawa moja, tutakwenda kuukabili mji wa Kahama, tutakwenda kuikabili Tanzania. Hey, operation yetu ya matapeli kupigwa chini itafanikiwa sana. Tunataka matapeli wapigwe chini. Unajua wale manabii wa Baali siku zote walikuwa wanajibiwa. Amen. Hata wanaoenda kwa waganga wa kienyeji wanajibiwaga. Kwa nini wanajibiwa? Ni kwa sababu wanafanya hayupo Mungu. Amen. Walipokuwa wakimuomba Baali alikuwa akiwajibu. Sasa ikaja siku ya kupambanishwa. Nani anaweza kujibu mbele ya mwenzake? Hiyo ni ngumu. Amen. Nani ajibu mbele ya mwenzake? Mungu Baali anamjua Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Nakwambia hata Mungu Dagoni alikimbia. Alikuwa tayari kufa kuliko kupambanishwa na Mungu aliye hai. Amen. Kwa ninaamini tukienda kwa nia moja, Mungu wetu hapambanishwi. Yesu tunayemhubiri sio yule wa kwenye mihadhara wa kuulizana Yesu ni Mungu au sio Mungu, sio huyo. Yaani mimi Danieli bado nina mashaka na Yesu kiasi kwamba nikakae na mtu tuanze kuulizana Yesu ni Mungu au sio Mungu, lete maandiko. Ha! Yesu yeye amejitaja kwenye Ufunuo, mimi ndimi Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, zaidi ya mimi hakuna Mungu. Sasa namleta nani tena nimlinganishe naye? Itakuwa bila shaka kichwa yangu imepata chenga chenga. Kwa waga ninawaangalia wale wanaitwa Wakristo, wanabeba Yesu, wanaenda naye kwenye mihadhara, wampambanishe sijui na Mungu nani ili ionekane Yesu ni Mungu. Matokeo yake ndiyo yananitia mashaka. Kwa sababu Eliya alipombeba Mungu aliye hai, akaenda naye mbele ya Mungu wa Baali, Mungu alionekana. Sasa cha ajabu utakuta leo wanabishania Kahama, kesho wanahamia Kigoma. Hoja ni ile ile, hawajapata jibu. Yesu ni Mungu au sio Mungu? Ukristo ni dini ya kweli au sio dini ya kweli? Wewe, sisi hatusumbuki na hiyo. Hiyo tunataka kupiga chini. Tunataka matapeli wote kupiga chini. Hawa nao ni sehemu ya wapiga dili.
Kabisa.
Kama Tanzania ina wapiga dili ndani ya nchi, basi na ufalme wa Mungu umevamiwa na wapiga dili waliosimama na Mungu, watapiga chini wapiga dili wote, tumbua. Kama Magufuli alifanikiwa kutumbua watu mpaka wakaanza kufa na pressure, Mungu atashindwa tukisimama katika kweli? Wote lazima wapige chini, wote lazima watumbuliwe. Na hivyo tunaenda kumwambia Mungu, hitaji letu ni hilo. Mungu onekana Kahama na Tanzania. Saa 12 fanya shughuli zako mchana wote. Wale ambao tutakuwa tukipangiwa zamu za wiki, tutaendelea na zamu, lakini saa 12 tuko hapa tumwambie Bwana, tunataka tukuone ndani ya mji wa Kahama na ndani ya Tanzania. Nataka nione timu kubwa yenye nguvu ya Mungu ikitoka hapa kwenda kuikabili Kahama, kwenda kuikabili Tanzania. Wale matapeli tapeli wanaotembea kwenye mabasi wale, kana kwamba wameenda na neno la Mungu, kumbe wametengeneza kauchumi kwenye ufalme wa Mungu. Tunataka kuwapiga chini. Washangae jitu moja lenye nguvu za Mungu linatokea kwenye basi. Haleluya, watu wa Mungu, niko hapa na ujumbe wa Bwana. Ujumbe wa leo ni 1 2 3. Bwana anakutaka, Bwana ana amani na wewe, Bwana anakupenda, Bwana anataka ugeuke, Bwana anataka njia zako zinyoke. Mungu wabariki watu hawa, watangulie njia wanaiendea. Bwana ukawatamalakie, wape tafakari njema kwa jina Yesu. Amen. Mungu awabariki. Unateremka hata uulizi sadaka.
Amina.
Ndipo watashtuka, watasema ili timu imetoka wapi? Kwa watakapoingia matapeli lile basi, wakishapitisha chombo cha sadaka watakumbuka, Kuna mtu alitubariki baraka za maana sana. Huyu ni tapeli sehemu yao, ni kwenye ziwa la moto. Wataacha kutoa sadaka, matapeli wataacha kutembea, maana watajikuta wanalipa nauli ambazo hazirudi. Wako tayari walipe nauli kutoka hapa mpaka Kagongwa, maana wanajua hiyo nauli itarudi tu. Amen. Mungu anataka watu waaminifu. Na tunamalizia maombi yale ya siku 7 leo ambayo tulikuwa nayo. Kwa kweli nimebarikiwa sana. Mungu awabariki sana wote wote. Wengi sana tumekuwepo kwenye maombi, wengi mno. Sikumuona tu Mama Faraja, sijui kwa nini. Mama Faraja, nimekusema wewe kwa ajili ya wengine, na mwingine uwe nyuma ya Mama Faraja, maana yake sijashindwa kukusema. Sijashindwa kukusema. Kama nimemsema Mama Faraja, wewe ni nani nisikuseme? Basi shukuru Mungu tu kwamba jina la Mama Faraja limetangulia kwa ajili ya kukusaidia wewe. Haleluya. Tuna amani nyingi sana, ni kwa sababu Mungu anatuhudumia. Tunasikia baraka kubwa katika uwepo wa Mungu. Tunapomwabudu Mungu namna hii tunajisikia amani. Amen. Kwa hiyo hata ukitajwa hausikii kukerwa. Amen. Kule watu wanatajwa kwa nyundo, wewe unakuja na 2000 mbele za Bwana. Umekuja kufanya nini hapa? Sisi hapa tunakutaka uombe sana, uimbe sana, umwabudu Mungu sana. Kwani ukimwabudu Mungu sana 2000 utaizuia kweli? Kama umekubali kutoa siku nzima ya Jumapili kwa ajili ya Bwana, hiyo 2000 yako ni ngumu sana. Hiyo 5000 utaionea uchungu. Hiyo 10,000, 100,000, milioni utashindwa kutoa. Kama moyo wako umeutoa kwa Bwana, maana unaweza kutoa kila kitu, lakini kama utatoa kila kitu ushindwe kutoa moyo, havina faida ulivyovitoa. Tunaendelea na wiki inayofuata Jumatatu. Naomba nipate watu watatu watakaochukua maombi ya masaa 12. Nianze na huku kwa wababa, nipate mmoja. Nimesema watatu. Kwa wababa nimepata wawili, natosha. Na kwa wamama nipate mmoja. Asante. Na wakati huo naenda Jumanne nipate wawili kwa wamama. Jumanne nipate wawili kwa wamama. Asante, hao hapo. Na wakati huo nipate mmoja kwa wababa. Asante. Jumatano nipate wawili kwa wababa. Jumatano nipate wawili kwa wababa. Wamekosekana. Asante. Jumatano mmoja huyo, wawili kwa wababa. Wawili kwa wababa. Jumatano. Nigeuke, nimepata mmoja kwa wababa, nipate wawili kwa wamama Jumatano. Asante, wale pale, barikiwe sana. Mbona unanyosha kidogo? Amen. Wamekuwa wanne hao, nimtoe nani? Mama Faraja, unaweza ukaenda Alhamisi? Asante. Nipate wamama wawili Alhamisi, Mama Faraja akiwemo, mwingine wa pili kwa wamama. Asante Mrs. Ibra. Kwa baba nipate mmoja Alhamisi. Ndio siku zinaisha hiyo. Utashangaa unasubiri unasubiri unashangaa siku zimeisha. Ehe, Alhamisi kwa baba mmoja. Kwa mama nimepata, kwa baba Alhamisi. Asante. Ijumaa ni kanisa zima. Jumamosi wana plays wote. Amen. Nimeeleweka? Wakati huo Jumapili naiacha kwa sababu ni ratiba ya baba. Mimi nitakuwa kuanzia leo nitakuwa, Mungu anisaidie, mwe mnanikumbusha. Kuanzia leo sigusi ratiba za Jumapili. Amen. Mkiona tunaingia kwenye Jumapili mnanigongea hivi. Na mimi ni binadamu naweza usahau. Lakini natamani Jumapili niiache kwenye ratiba ya baba ili aweke mambo vizuri ya kanisa. Amina. Kwa hiyo kuanzia leo Jumapili sigusi hiyo, namwachia baba, yeye anajua. Ukiona unanipanga hata mimi baba. Yaani, ukisukumwa moyoni kunipanga hata mimi Jumapili, hata masaa 24 napiga tu. Amen. Amen. Basi niwatakie Majukumu mema katika zamu zenu, wale wa Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Jumamosi. Tusimame kwenye zamu zetu kikamilifu. Lengo kubwa ni kumwona nani? Mungu. Na hitaji letu ni kumwambia Mungu aonekane Kahama. Tukisema aonekane Kahama, manake kwa kanisa la Kahama. Anajua yeye shina la kanisa la Kahama liko wapi. Amen. Sisi tunaweza tukamwambia shina liko hapa, kumbe sisi ni katawi kadogo ambako ndo kwanza kanachipua. Amina. Lakini tukasema shina liko kule, kumbe shina ni hili hapa. Kwa tunataka aonekane kwenye kanisa la Kahama. Haleluya. Hilo ni hitaji letu, tutaenda nalo mwezi mzima. Kama mengine baba atasema, wala mimi ni mdogo sana, siwezi kufunga ratiba. Ratiba yangu haifungiki, inayofungika ni ya mchungaji. Amen. Yaani mchungaji akifunga waga hakuna wa kufungua, Mungu tu. Tena Mungu atafungua kwa kumwambia yeye mwenyewe. Mungu sio dikteta wala sio mfitinishi. Eti mchungaji aweke ratiba alafu Mungu aje aninong'oneze ile ratiba ni fake. Atasema naye. Amen. Amen. Basi niseme kwa ufupi maneno haya. Kutubu, asema faida za kutubu. Faida za kutubu. Natamani Mungu anisaidie nitumie muda mfupi sana. Somo ni refu lakini nitumie muda mfupi, nitasema vipengele vichache tu. Faida za kutubu. Tunasema kutubu ni njia ya kurejesha mahusiano upya. Kutubu ni njia ya kurejesha, kurudisha mahusiano upya. Kutubu ni njia ya kurejesha mahusiano upya. Ukisikia neno kutubu, maana yake ni kuomba msamaha. Kama kuna mahali unatakiwa kuomba msamaha, maana yake kuna makosa yamefanyika. Na wengi wamefeli kwenye ishu ya kuomba msamaha. Kama sio Jumapili iliyopita ile nilizungumza neno nikasema imekuwa shida pale unapoita watu wanaotaka kutubu, wanaotaka kuomba msamaha. Kama ni kwenye mkutano wa hadhara wa nje, wengi wanaoomba msamaha ni watu wa maisha ya chini. Matajiri wanaenda kuomba msamaha kwa njia ya utaratibu. Wanazunguka mpaka kwa mchungaji ofisini, wanaenda wanajieleza, lakini ni wachache. Kwenye maisha ya Yesu Kristo ya huduma ya miaka 3 na miezi 6, tunamuona mtu mmoja tu wenye vyeo, madaraka, wanaona shida kuomba rehema au kuomba msamaha. Ni kwa sababu ya yale madaraka walionayo. Wanadhani kwamba yale madaraka yanawafanya wasikosee. Wanadhani kwamba ule utajiri walionao unawabeba. Ndio maana wengi wamekimbilia kwa matapeli. Unajua zamani matajiri kidogo walikuwa wanaogopa kwenda kwa waganga wa kienyeji, na walikuwa wakienda kwa waganga wa kienyeji wanaenda kwa siri sana, uko mbali maporini, kwa siri mno. Mtu anaweza akaja na gari mpaka hapa akahama akaacha gari, ili uone hiyo siri. Anasafiri labda na gari nyingine mpaka vijiji kadhaa vya hapo, kama unaenda huko nani Ushirombo hapo katikati, lakini gari yake ingeweza kufika pale. Amen. Akifika pale anaacha hiyo gari, anaweza akachukua bajaji au bodaboda ndio impeleke huko chini mashambani.
Maana yake watu wanaomfahamu wakiona ile gari yake wanajua fulani yuko Kahama. Kumbe hayuko Kahama, yuko mashambani huko kwenda kutafuta nani? Mganga wa kienyeji. Wakati alikuwa na uwezo wa kupuliza ile gari yake tu mpaka kwa mganga wa kienyeji chini, anajua watu watamuona yule anaenda kwa mganga, wakawa wanaenda kwa siri. Sasa leo shetani amewabadilishia, sio tena kwa waganga wa kienyeji, wameletewa waganga wa kizungu. Amen, ambao hakuna uchafu. Unaenda kama vile unaenda kwa Mungu, unafika pale unapewa kahilizi kachupa ka mafuta, unapewa kahilizi kachumvi tu, anaambiwa we haka kachumvi weka tu kwenye siti ya gari hapo, utaku kuingia unanena tu kile unachotaka leo kifanyike. Haina tofauti na yale mahirizi watu walivaa. Amen. Sasa toba, kwa sababu ya kuogopa kutubu, wamekuwa mbali na Mungu, na kwa sababu wamekuwa mbali na Mungu wanaweza kuchezewa wanavyotaka wanaowachezea. Wanaweza wakaambiwa kumuona mchungaji ni 500,000 na watatoa, maana wako mbali na nani? Na Mungu. Hivi kweli kichwa changu hiki Danieli, hata uniambie kumuona mchungaji ni 2,000 nitatoa? Yaani kwa akili zangu timamu mimi Danieli, uniambie hivi ofisi ya mchungaji ile pale, kumuona mchungaji ni 2,000, naenda kufanya nini huko na mchungaji? Sababu inayomfanya mchungaji akae kule asubiri tukamuone kwa 2,000 ni nini? Ni kwa sababu ana Mungu sana? No, no. Kuna maagano ambayo watu wameagana na miungu, na yale maagano yameweka taratibu, na kwa sababu kilichowafanya wafanye yale maagano ni uchumi, wametengeneza injili kuwa biashara. Maana wanajua una shida, lazima ukamuone nani, na akikuombea upako utaenda na wewe. Ni jambo la imani tu, na kuwa karibu na nani? Na Mungu. Utaelewa kwamba hapa kuna Mungu au hakuna nini. Sio jambo la kwenda shule. Haleluya! Lakini toba ya kweli itarejesha mahusiano mapya. Mwanadamu alipoteza mahusiano. Haijalishi kwenye maisha yako unaishi vizuri na watu. Baba mchungaji alifundisha somo wiki ile iliyoisha, akasema hivi, upendo ni nini? Tukatafuta upendo, tukakuta upendo sio kitu cha kubeba hivi. Amen. Alafu tukatafuta upendo sio kumsaidia mtu. Kumbe tukakuta upendo ni Yesu. Kwa mujibu wa Yohana anasema Mungu ni pendo. Amen. Waraka wa Yohana anasema Mungu ni pendo. Kwa kama Mungu ni pendo, ili ufanye hayo yote ya kusaidia watu, kwanza uwe na Mungu. Maana nje na Mungu ni kujirisha upepo, alisema Sulemani. Haleluya. Lakini Mungu alitoa nafasi ya mwanadamu kutengeneza maisha yake, kurejesha yale mahusiano yaliyokuwepo kwanza. Unaweza ukajiuliza, narejesha mahusiano gani yaliyokuwepo kwanza? Sikiliza nikwambie, sisi ni uzao wa Adamu. Amen. Na kama ni uzao wa Adamu, tumezaliwa kutoka kwa Adamu. Manake ule upendo na yale mahusiano yaliyokuwepo kati ya Mungu na Adamu, na sisi tulikuwemo. Haleluya.
Kumekuwa walimu fulani wanazungumza, oh, kama Adamu na Hawa wasingetoka Edeni mle tusingezaliwa. Kwani baraka za kazaeni muongezeke muijaze nchi zilitolewa kabla ya laana au baada ya laana? Maana yake ndani ya Adamu tulikuwemo sisi, ulimwengu wote ulikuwemo. Ndiyo maana unamuona yule malaika anayeleta habari za kuambia habari za kuzaliwa Yesu, anasema leo katika mji wa Daudi amezaliwa Kristo Bwana, ndiye Mwokozi wa ulimwengu, sio Waisraeli, amen, sio wa Tanzania, sio wa Ulaya, sio wa Uarabu, hapana, Mwokozi wa ulimwengu. Manake kwa njia ya Adamu tulipokea laana, tulivunjiwa mahusiano na Mungu. Kule kukosea tu kwa Adamu kulivunja mahusiano ya Mungu na nani? Na mwanadamu. Lile jambo likawa linaendelea hata kama Adamu alikuwa amekufa. Amen. Ndiyo maana unaona leo kuna watu wanateswa na mizimu ya mababu, ambayo ile mizimu wala hajui babu zake waliagana vipi. Wengine babu zao walienda kwenye tambiko, walipofika kwenye tambiko wakatambika kwa niaba ya ukoo. Haleluya! Sio kwa niaba yao, kwa niaba ya ukoo. Wakasema kwa sababu wao ndo viongozi wa ukoo, walikuwa wamebeba ukoo mzima. Maana yake waliozaliwa na watakaozaliwa watatembelea ili agano. Wale mababu wakasema sisi hapa, maana ndani yao waliamini huyu ndio Mungu, kwa sababu mwanadamu akishapoteza Mungu anaweza akabeba hata limpapayu likawa Mungu. Amen. Mwanadamu, ndio maana unaona vituko kule India na China, watu wanaabudu ng'ombe. Ile ni picha ya kuonyesha kwamba mwanadamu ana hamu ya kuwa na Mungu, na akipoteza anaweza akabeba hata lijiwe akaliambia, we ni Mungu wangu, unanipa mahitaji. Kosa akapate mahitaji. Nakwambia litaheshimiwa hilo, linaweza likawekwa hata juu ya kitanda. Amen. Na watoto watafundishwa hivyo, huyu ni Mungu, huyu ni Mungu, huyu. Tumezaliwa kwenye laana ya Adamu. Ile laana imetembea na ulimwengu, imetembea na uzao, imetembea mpaka kwetu. Yesu Kristo alipozaliwa akaleta neno la msamaha. Biblia inasema neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, lakini kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu za Mungu. Kama neno la msalaba kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu za Mungu, manake mbele ya msalaba kuna kitu kinaitwa msamaha, na huo msamaha ndio utakuleta kwenye toba. Hivi mtu akikwambia nisamehe, wakati umefika tu kampiga pa, alafu akageuka akakwambia nisamehe, unafanyaje? Sitabidi wewe ndio uombe msamaha kibinadamu? Yaani umefika tu pa, alafu li jamaa likageuka likakutazama, ala kama hujamwambiaga nisamehe, hata leo tu mwambie nisamehe kwa kunipiga. Piga makofi kwa Yesu. Hiyo nayo ni neema. Watu wamepigana mpaka wakauana. Yaani unafika tu unamtenda mtu jambo ambalo hakutegemea, anakwambia kipigo utakachopokea wale wako hakuzidi nguvu, lakini unapiga pa, anageuka na kuangalia, anakwambia nisamee. Kibinadamu kabisa ulitakiwa umwambie wewe, Bwana nisamee. Uanze na kutengeneza agenda ya kutetea mkono ulionyanyuka kufanyaje? Kumpiga. Bwana, nilikuwa najikuna wakati nashusha, basi nikakuta nimekupiga. Naye kwa sababu dhamiri yake ni amani, atakuelewa ni kweli ulikuwa unajifanyaje, kumbe ulikusudia.
Nani ameshinda? Si yule aliyepigwa akafanyaje? Kashinda. Naomba nisomee Yeremia 18 mstari wa 8. 18 Yeremia mstari wa 8. 18 Yeremia mstari wa 8.
Nitasoma.
Ndiyo.
Ikiwa taifa lile nililolitaja,
ikiwa taifa lile nililolitaja litageuka
litageuka, na kuuacha uovu wake nitagaili,
na kuuacha uovu wake nitagaili,
Nisitende mabaya yale niliyoazimia kuwatenda,
nisitende mabaya yale niliyoazimia kuyatenda. Barikiwe. Mungu anazungumza kwa kinywa cha Yeremia, anasema sio kwa Yuda, sio kwa Israeli, ikiwa taifa lile nililolitaja, kama ni Tanzania, kama ni Kenya, kama ni Uganda, kama ni Kongo, kama ni Burundi, kama ni Zambia, kama ni Afrika Kusini au Marekani, ikiwa ni Irani, ikiwa taifa lile nililolitaja, ni maneno ya Mungu anasema, ikiwa taifa lile nililolitaja. Manake kwa kinywa cha nabii Mungu anaagiza kwamba liko taifa ambalo yeye Mungu akilitaja kwamba e Tanzania, kwako nimekusudia mabaya. Sikia, anasema ikiwa litageuka likaacha maovu, sio uovu. Unajua kuna uovu na maovu. Mahali ambapo Mungu aliadhimia kutoa hukumu hapakutajwa uovu, ni Sodoma tu. Haleluya! Ni Sodoma tu ndio malaika alisema uovu wa Sodoma na Gomora umefika mbele za Mungu. Amen. Uovu maana yake ule uovu uliotendeka awamu ile ulikuwa mkubwa kuliko maovu waliowahi kufanya. Amen. Walikuwa wazulumati, walikuwa mafisadi, walikuwa wanaua. Mungu akawavumilia. Haleluya. Na watu kama akina Lutu wakastahimili kuishi nao, lakini walipofikia steji ya kuwa mashoga, haleluya, uovu huu Mungu akashindwa kuuvumilia. Mungu akasema hapana, wamevuka mipaka hawa, kama wameuana nimewaacha, wamefanya ufisadi nimewaacha, wanaibiana nimewaacha, wanazini nimewaacha, wananeneana uongo nimewaacha, wamevuka mipaka, sasa ni mashoga, kwa uovu nitakwenda. Haleluya! Maana kulikuwa na kilio kisichokuwa cha kawaida. Wazazi walikuwa wakilia kwa ajili ya watoto wao wanaolawitiwa, kwa ajili ya watoto wao wanaotendwa visivyo halali. Mungu akasema nitashuka nione, je, kilio kilichonifikia ni sawa na uovu uliotendeka? Haleluya! Unaweza ukajiuliza ukasema, ina maana Mungu pale mbinguni kuna mambo haonagi? Nitakwambia siri moja ambayo hujui. Sisi hapa wakati tunamtaka Mungu, msishangae siku moja Mungu akatutembelea hapa na wala hatutajua kwamba ni Mungu. Ukisikia Mungu anasema nitashuka nione uovu unaotendeka unalingana na kilio kilichonifikia, ana maana hii: nitakwenda kwa umbo la kibinadamu, wakinistahi nitawaacha. Maana yake wakinistahi kwa umbo la kibinadamu, wana uwezo wa kustahimiana wao wao. Kama Watashindwa kunistahi kwa umbo la kibinadamu. Maana yake uovu umekithiri, kila mwanadamu anaweza kutendewa. Amen. Ndipo Mungu akashuka. Tunamuona Mungu ameshuka pale na kabineti yake, makamanda zake wawili, mmoja Mikaeli, mwingine Gabrieli, hawajatajwa, ni mambo ya ufunuo. Haleluya! Pale Mungu yupo. Wakati wamefika kwa Ibrahimu, wakala chapati na supu ya ng'ombe aliyenona. Haleluya! Wakati wamefika pale, wamekula chapati na supu, wakasema na siri ya kuzaliwa Isaka. Pale alikuwepo Yesu na makamanda wake hawa, mmoja mpeleka habari, mwingine wa vita. Wakati wanaongea Yesu na Ibrahimu, Biblia inasema wale wawili wakaendelea. Kwa Yesu na Ibrahimu wakabaki wanajadili kuhusu kitakachoendelea wapi? Sodoma. Na Yesu anapomaliza pale haendi Sodoma, anaenda mbinguni. Hapo Sodoma tunaona kwenye lango wanaonekana watu wawili, wakati kwa Ibrahimu walikuwa watu wangapi? Wale watu wawili wanapokelewa na mtu mmoja anaitwa Lutu, wanaingizwa ndani ya nyumba tena kwa kuhimizwa, jamani, karibuni, hapana, ubarikiwe Bwana. Kuna wakati mpendwa anatamani asipite nyumbani kwako kwa sababu ya ubize, lakini miguu yake imebeba baraka. We mng'ang'anize. Kuna mtu ananielewa hapa? Piga makofi kwa ajili ya Yesu kama unanielewa. Mng'ang'anize. Kila aliyemng'ang'ania Mungu hakubaki alivyokuwa. Kila aliyemng'ang'ania Mungu. Tatizo letu walokole wa siku hizi, tunasubiri waje nyumbani kwetu watu waliovaa masuti. Utawasubiri sana, utawasubiri sana. Yaani kama unasubiri wakuletee baraka waliovaa masuti, utasubiri sana baraka. Mungu haji kwa namna ya uzuri, alisema Baba Jumapili iliyopita. Mungu haji kwa namna ya uzuri. Kuna wakati mwingine anakuja, unaweza ukasikia kinyaa, unaweza ukafikiri labda huyu ni chizi. Amen. Huyu kichaa amekuja kufanya nini nyumbani kwako? Kumbe Mungu amekuja na wala hujui. Ndio maana neno la Mungu linatutaka tusichoke kukaribisha nini? Wageni. Kwani kichaa yeye atakuwa sio mgeni? Ni mali yako, ni mwenyeji wako. We mpe anachotaka alafu aende, uone Mungu atafanya nini. Haleluya. Ibrahimu aliwang'ang'aniza wale watatu, wakakubali, wakaingia. Yaani Mungu ana hamu apite kwako, alafu anasubiri shawishi yako. Una nguvu ya ushawishi ya kumshawishi Mungu. Utakuwa unaomba maombi, tutaomba Mungu onekana, Mungu onekana. Je, tuna nguvu ya ushawishi ya kumshawishi Mungu ashuke hapa afanye maajabu, Kahama iseme kweli huyu ndiye Mungu tunayemtakaga? Lutu akawalazimisha, jamani, hapana, usiku umeingia. Wewe angalia wale wageni wanasema hapana, sisi tutalala hapa hapa uwanjani, alafu kesho asubuhi tunaondoka. Lutu akaung'ang'aniza, akaung'ang'aniza, wanaingia nyumbani kwa Lutu, watu wamewaona, ule uovu ukawaka ndani ya mioyo yao. Hawa wageni nao leo lazima tuwaoe. Yaani ni wanaume alafu wanataka wawaoe. Haleluya. Mungu atuponye wanaume. Unajua miaka hii shetani ametudanganya sana wanaume. Kila uovu tumewatwisha wanawake. Kumbe kuna mambo tunaharibu sisi, halafu tunapeleka shida kwa wanawake. Yaani tunaharibu wenyewe halafu matatizo ya wanawake. Ndio maana unasikia siku hizi huko duniani wanakuambia wanawake walikuwa zamani bwana. Kwani hao wamekuwa wanaume? Ukitaka mke, mke zamani ndio walioaga. Kwani sisi tuliooa miaka hii tumefanyaje? Hatujaoa wanawake, tumeoa wanaume wenzetu. Sikia nikwambie, hayo ni madhara. Madhara ya mahusiano ya mtu na nani? Na Mungu. Kwa sababu utakapokuwa na mahusiano mazuri na Mungu, nataka nikwambie, Mungu hawezi kukuacha. Mungu akuache udumbukie pabaya. Hata ukidumbukia pabaya atafanya namna ya kukutoa. Haleluya. Haleluya. Sikia, anasema ikiwa taifa lile nililolitaja watageuka waache maovu, anasema Ndipo mimi Mungu nitagaili ule uovu niliyokusudia kufanya. Ili Mungu akusudie kufanya kitu nje na kile alichokusudia, lazima toba iwepo. Lazima kuwe na mtu analia. Nisomee Yeremia 5 ule mstari wa kwanza. Nasemaje?
Pigeni mbio huku na huku
Pigeni mbio huku na huko katika njia za Yerusalemu, mkaone sasa na kujua
katika njia za Yerusalemu, mkaone sasa na kujua na kutafuta katika viwanja vyake,
na kutafuta katika viwanja vyake,
kwamba mwaweza kumpata mtu mmoja,
kwamba mwaweza kumpata mtu mmoja,
kwamba yuko mtu mmoja awaye yote atendaye kwa haki,
kwamba yupo mtu mmoja tu awaye yote anayetenda kwa haki,
atafutaye uaminifu,
anayetafuta uaminifu,
nami nitausamehe mji huu.
Hebu rudia mwanzo, rudia mstari wa kwanza.
Neno la Mungu linasema, Pigeni mbiu huku na huku, mbio mbio mbio,
Linasemaje? Pigeni mbiu mbio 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 Pigeni mbio huku na huku
katika njia za Yerusalemu,
katika njia za mji wa Yerusalemu, mkaone sasa na kujua na kutafuta katika viwanja vyote,
mkaone sasa na kujua na kutafuta katika viwanja kwamba mwaweza kumpata mtu mmoja,
kwamba huko mtapata mtu mmoja,
kwamba yuko mtu mmoja awaye yote
ya kwamba yuko mtu mmoja wa yeyote anayetenda kwa haki,
atendaye kwa haki, atafutaye uaminifu,
anayetafuta uaminifu,
nami nitausamehe mji huu.
Nami nitasamehe mji huo. Barikiwa. Mtu mmoja mbele za Mungu ana thamani kwa kadiri ya mji mzima. Sembuse sisi tukilia kwa uaminifu, tukataka ile haki ya Mungu kwa uaminifu, Tanzania ni nini? Kama mji mmoja unaponywa kwa ajili ya mtu mmoja, tutafika mahali ambapo ni pabaya zaidi ya hapa. Ikiwa wahubiri tutaacha kuwanyoshea watu mikono kuhusu maovu yao, tukajifanya tuna uwezo wa kuinyoshea serikali. Nilisema wiki iliyopita, jamani, serikali ni kitu kisichojulikana. Haleluya! Yaani nataka nikwambie leo, serikali ni kama upepo. Maana utamwendea waziri atakwambia mimi sio serikali. Amen. Ya, au niwataje kwa majina. Waziri mkuu anaitwa nani? Utamwendea Mwigulu Nchemba, mwambie nimekuja kukuuliza mambo ya serikali, atakwambia mimi naitwa Mwigulu Nchemba, sio serikali. Amen. Utamwambia Mama Samia, nimekuja kukuambia kuhusu mambo ya serikali, atakwambia mimi ni Mama Samia, mimi sio serikali. Na hata akisimama atasema hivi, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekusudia, sio mimi nimekusudia. Ndio uelewe kwamba wanaotakiwa kuhubiriwa, kunenewa juu ya toba sio Tanzania, bali ni Watanzania, kwa sababu hata hao mawaziri wakuu, maraisi, mawaziri, wabunge, wakuu wa mabunge, hao wenye heshima, sijui makamanda, sijui manani, mapolisi, sijui magereza, sijui niseme wakina nani, wote na walimu wanategemea toba ndipo wafanye yaliyo mema. Kama hakuna neema ya Mungu ndani ya moyo wa mtu, usitegemee kupata mema. Hata hayo mema utakaotendewa yatakuwa yamewekwa akiba kwa ajili ya faida yake baadaye. Amen. Lakini toba ya kweli inamleta Mungu kwenye maisha ya mtu, inamleta Mungu kwenye mji. Kama tutakusudia kwamba e Mungu, irehemu Kahama, e Mungu ikumbuke Kahama, Ndipo Mungu akitulizia, ndipo atashusha ile neema yake, ndipo tutaanza mtaa kwa mtaa, tutaanza kuambia watu habari za Yesu, ndipo watatuelewa. Lakini kama Mungu hajaja, kama Mungu hayupo pamoja na sisi, hata tukeshe, hata twende usiku na mchana tuambie habari za Mungu, hawatatuelewa kwa sababu tumeenda kwa akili zetu. Lakini kama tutaenda pamoja na Mungu, Biblia inasema ikiwa yuko mtu atendaye kwa haki, haki yetu ni nini? Haki yetu ni kuambia watu kununua magari? Hiyo ndio haki. Haki yetu ni kujenga majumba? Hiyo ndio haki. Haki yetu kujengewa mabarabara? Nataka nikwambie hivi, maisha haya ni nusu ya maisha tunayoishi. Hujanielewa vizuri? Maisha tunayotafuta ni nusu ya maisha tunayoishi, nusu yake iko kwa Mungu. Kujenga, kununua gari, kuwa na maisha ya kifahari, kuwa na hela ni nusu ya maisha yako. Jiulize, hiyo nusu iko kwa nani? Huko iliko nusu, Tanzania haiwezi kukupa. Utaandamana sana, utaenda mpaka ufe, lakini hiyo nusu huwezi kupewa. Haleluya! Kwa sababu watakufa wengine, alafu watakaobaki watajengewa barabara, inawekwa lami hapa Father James, ili warahisishie watu wote. Nazungumza watu wote, maana yake wanaoenda kununua nyanya mjini imewarahisishia, si ndio? Wanaoenda kununua nguo mjini imewarahisishia, si ndio? Na wanaoenda kujiuza nao. Haleluya! Hiyo ndo lami iliyoliliwa na watu mpaka wakafa. Lakini wokovu hauko hivyo. Kama tutaandamana kwa Mungu, tumwambie Bwana, kumbuka Kahama, leta wokovu wa kweli, watu wa kujua wewe, watu wa kuabudu wewe, watu wa kutumikia wewe. Hey, nataka nikwambie hata isipowekwa lami, watu wana amani, maana Mungu yupo, maisha yanaendelea, amani itakuwepo, furaha itakuwepo kwenye maisha ya watu. Hautasikia wanaojiuza, maana watajua ile kweli ya Mungu, watakimbilia toba, watatubu kujiuza kwao, wataacha wale wafisadi, hata wale viongozi ambao ni mafisadi, wakifikiria toba, Biblia inasema Mungu ataisamehe, atasamehe ile nchi. Ni toba tu inaweza kurejesha mahusiano mapya. Ukiona wanandoa wanagombana, wanatishiana kuuana, kuna ishu inaitwa toba imekosekana. Na mbaya sana, mbaya sana. Sisi binadamu waga tunasubiri mpaka aliyekuchokoza aseme nisamehe. Nataka nikwambie Mungu hayuko hivyo. Kama ingekuwa hivyo, Yesu asingekufa msalabani. Kwani ni nani alimshauri Mungu kwamba Mungu, kulingana kwamba tumekuomba sana msamaha, basi hebu kwa kutukubalia tupe Yesu? Kuna mtu alimshauri? Watu walichinja ng'ombe, ng'ombe zikafa kwa niaba ya dhambi za watu, ndama zikafa, zikafa kondoo, mbuzi kwa ajili ya dhambi ya mwanadamu. Mungu akasema huu ni ukatili, hebu ngoja ni ukatishe. Yaani unajua bora umchinje mbuzi kwa ajili ya kitoweo nyumbani, lakini unamchinja mbuzi kwa sababu ya uzinzi wako. Ni hatari mno. Unamchinja kondoo ili abebe nini? Dhambi zako. Mungu akasema hapana, hawa niliwapa viumbe wawe vitoweo kwao, iwasaidie kuishi. Mbona sasa inawasaidia dhambi? Nitawapa mwenye uwezo wa kuondoa dhambi, na akiziondoa hazirudi tena. Ndipo Mungu akatupa Yesu. Tunaweza kumsema Yesu tu, Yesu tu anatosha. Mchungaji alisema wiki iliyopita, akasema hata leo mimi nikaamua niwe sijui niisemee chama fulani, labda chama pinzani, na mimi nikajiunge humo, tuanze kupigania uhuru wa Tanzania. Tunataka mabarabara, tunataka mahospitali. Mara ghafla hiyo hiyo chama ikapata ikashika dola.
Agenda sasa itakuja, tunaendeshaje nchi? Mara mchungaji ananyosha mkono, naomba tuwe na siku 3 za kufunga kila wiki nchi nzima. Pataeleweka? Yaani hiyo ni agenda, tunaendeshaje nini nchi? Mmepambana, mmeipata sasa, mlikuwa mnataka mabarabara mtajenga wenyewe, mahospitali si mna dola. Sasa agenda tukae tujadili. Mchungaji hapo sasa na yeye ni katibu ni katibu wa chama kilichochukua madaraka, naye anataka alete agenda ya kuendesha nchi. Ndio mkono sasa unanyoka kwa mchungaji, watu wanasubiri wasikie hoja yake. Anasema ninaomba tuweke ratiba ya maombi siku 3 kwa kila wiki ili nchi yetu iwe na amani. Nakwambia hapo kuna walevi, kuna mashoga, watakuelewa? Yuko mmoja ambaye hajawahi kudanganya. Yeye ukimsema mbele ya mtu anakuja kama alivyo. Ni Yesu Kristo peke yake. Unaweza ukawapigania watu wengi, wengi unaowafikiria ni wanaharakati. Nataka nikwambie matumbo yanawasumbua kama linavyokusumbua wewe. Hujanielewa? Nitarudia hilo neno. Wote, sio nusu. Wote unaowaona ni wanaharakati. Wote. Unajua mimi waga siogopi. Siogopi kunyoka, maana ninayembeba ninamwamini sana. Yaani wanaweza wakafa wote, yeye alishamalizaga kufa. Amen. Unaweza ukawapigia debe wote unaowasikia ni wanaharakati, lakini nataka nikwambie wakifa wameenda, hawawezi kurudi. Nataka nikwambie wakishika madaraka watageuka, sio wale unaowatetea wewe. Watakuwa wabaya kuliko unavyowajua. Watakuwa na ratiba zao kuliko unazozijua wewe. Nakwambia wanaweza wakaamua wakasema nchi hii yote wanawake kwa wanaume ni amri kuvaa suruali. Utawapinga? Na wewe ndio umewaweka madarakani. Wanaweza wakaamua, maana wana madaraka, wakasema hii nchi tunatoa ruhusa, mtu akiona lenye mandefu ndefu hivi linataka kuolewa, yeye aoe tu. Utawakataza? Hao ndio unaowapigania, eti ni wanaharakati. Nataka nikwambie harakati nje za Yesu Kristo ni upagani. Muda unitoshi. Nisomee Isaya tumalize. Sura ya kwanza mstari wa 11. No, Isaya sura ya kwanza mstari wa 16 mpaka 19.
Neno la Mungu linasema.
Linasemaje?
Jiosheni, jitakaseni,
Jiosheni, jitakaseni, ondoweni uovu wa matendo yenu, Usiwe mbele ya macho ya Mungu.
ondoeni uovu, wa matendo yenu, usiwe mbele ya macho yangu. Acheni kutenda mabaya,
Acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni wanaoonewa, mpatieni yatima haki yake, Mteteeni mjane.
jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni wanaoonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane.
Umemaliza 19 mpaka 19.
Taendelea.
Ndio.
Haya, njooni tusemezane, asema Bwana.
Haya, njoni tusemezane, Asema nani?
Dhambi zenu.
Asema nani? Rudia.
Tarudia.
Ndio.
Haya, njooni tusemezane, asema Bwana.
Haya, njoni tusemezane, Asema nani?
Bwana.
Bwana ndiye anasema njoni. Ehe.
Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana.
Rudia.
Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu,
Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana,
zitakuwa nyeupe kama theluji.
Zitakuwa nyeupe kama theluji.
Zijapokuwa nyekundu kama bendera,
Zijapokuwa nyekundu kama bendera, Zitakuwa kama sufu.
zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali,
Kama mkikubali na kutii, Mtakula mema ya nchi.
na kutii, mtakula mema ya nchi.
Ubarikiwe kama mtumishi wa Mungu. Nimesema toba inarejesha mahusiano mapya. Toba italeta raha kwenye maisha yako. Bwana anasema haya, sasa cha kufanya ni hiki hapa: jitakaseni, jiosheni. Jioshe wapi? Mto gani tutajiosha? Twende ziwani tukaoge Nyasa itutakatishe. Twende bahari ya Hindi tukaoge tutakate. Kama mbona ni kuoga, watu wanaoga sana, lakini wajioshe nini? Wajioshe kwa damu ya Yesu Kristo. Anasema jiosheni, jitakaseni, ondoweni uovu wenu. Acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema. Kutenda mema ni kujifunza. Ndiyo maana mahali hapa tutafundisha. Ukiona mambo yameharibika kwenye makanisa ni kwa sababu mtu anaokoka leo, kesho ni mwimbaji. Huu ni utaratibu wa wapi? Yaani ataimba yale yale madudu aliyokuwa anayafanya, maana hajajifunza. Amen. Ili mchungaji awe mchungaji, maana yake amejifunza chini ya mchungaji. Mungu amemwita akampa mtu amfundishe. Hiyo ni kanuni ya Mungu, sio ya binadamu. Watu wajifunze kumtumikia Mungu, watu wajifunze kutenda mema. Bila kujifunza utajikuta umetenda mambo ambayo sio yenyewe kwa akili yako, ukijua ni nini ni mema. Ndio yale Biblia inasema, nikitoa mwili wangu nife niteketee kabisa na moto, kama sina upendo. Sasa unajiuliza unajitoaje kama ndani yako hakuna upendo? Sifa tu. Watu wapo kutenda mambo kwa ajili ya sifa tu. Mtu anaweza akalipuka na neno lolote ili Tanzania imsikie, waseme fulani amesema, lakini ndani yake hakuna upendo, hakuna Mungu. Jifunzeni kutenda mema. Njoni sasa, baada ya kujiosha, baada ya kunyenyekea, baada ya kutubu, baada ya kujisafisha, anasema njoni tusemezane. Mtu ameamua kuachana na dhambi, mtu ameamua kuacha uovu, anakuja tusemezane na nani? Na Mungu. Asema Bwana, dhambi zetu zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sufu. Nyinyi mnajua sufu huku, si mnalimalima huku? Sufu ndo pamba. Unaiona pamba ikichanua inadoa nyeupe. Sasa jiulize, unasubiri nini kutubu hiyo dhambi ambayo imekufanya uwe mwekundu kama hii hapa kapeti? Yaani ukitembea wewe unaonekana kama hii kapeti. Wanajiuliza kule mbinguni, hivi ile nyama imetolewa ngozi au mbona sio binadamu kama wengine? Yaani unatembea mwekundu mwekundu kama damu hivi, ni mwekundu, kumbe dhambi ndio zimefanyaje? Zimekuzunguka. Unasubiri nini? Kutubu, ili ukitembea waseme jamani, pamba zimechanua shambani mwa Mungu. Haleluya! Ndipo anasema mkitii na kunyenyekea mtakula mema ya nini? Jamani, tukimwabudu Mungu katika kweli mahali hapa, hautasubiri kuwekewa mkono, pokea gari. Hapana, gari litaanza kuja lenyewe. Nyumba zitajengwa, tutashangaa tu shuhuda hapa. Bwana asifiwe. Mimi nilikuwa napanga na mshukuru Mungu, jana nimehamia kwenye nyumba yangu. Mungu awabariki sana kwa maombi. Amen. Unashuka, wala hiyo haitutishi. Tunampa nani Mungu utukufu? Kwamba mpendwa mwenzetu ameondokana na janga la kupanga kabla hajaondoka kwenye upangaji wa duniani. Maana hata hii dunia tumepanga. Amen. Na sasa mwenye dunia hali kodi, ila wanakula kodi wengine. Ndio maana tukinywa maji tumeharibia, Tukichaji simu tumelipia, wakati huo simu zenyewe tulinunua. Hiyo ni kodi tunalipia. Ukipanda usafiri wowote, hata baskeli, daladala, utalipia. Hata ulilonunua kwa hela yako utalipia, na bado na mafuta unayoweka ulipie. Na makaratasi ya gari yako yakiisha, watakwambia stop, usiendeshe mpaka ukanunue. Yaani makaratasi, umenunua gari bado utaendelea kununua na makaratasi. Usisahau hata nyumba ukipanga utalipia, maana ni upangaji unaendelea. Amen. Hii dunia tunapanga. Kwa nini tusijioshe? Kwa nini tusijitakase? Kwa nini tusimkimbilie Kristo ili yeye awe maisha yetu na sisi tuwe maisha yake? Tamani sana moyoni mwako, tamani sana kuomba rehema kwa Mungu, tamani kuomba rehema. Ukijiona umetakata, basi nenda kwa Mungu tuseme na sisi. Amen. Ukishatakata sasa unasubiri nini? Unaenda mbele za Mungu sasa, unaanza kumwambia, "E Bwana, na kama ulivyonikubali, naomba mkubali na pasta wangu Isaki, naomba mkubali na ndugu yangu Samueli, naomba mkubali na mama Faraja. Baba, mkumbuke, mkumbuke mtumishi wa Mungu Danieli pale kwenye kinanda." Ukitusema, ukatusema, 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 Mungu atatukumbuka na nini? Na sisi kisha tutaanza kujitakasa, tutaanza kusafishwa, tutakuwa weupe. Tukija hapa ibadani, Bwana akitutazama haoni nyekundu, anaona nyeupe, ishara ya amani, ishara ya upendo, ishara ya uwepo na utukufu wa Mungu. Mungu awabariki. Karibu baba. Ndiyo Bwana, nitasema ndiyo. Unaweza ukasimama kwa miguu yako. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, nitasema ndiyo. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, nitasema ndiyo, nitasema, nitasema, nitasema,
Nitasema Ndiyo.
ndiyo. Ndiyo.
Nitasema ndiyo.
Karibu baba.
Mtumishi wa Mungu amenena. Kama unahitaji kumkaribia Mungu, nawe umepima na kuona, namhitaji Mungu, nahitaji nitakasike sasa. Sitamani hata tuendelee ukiwa katika hali ya huzuni. Mpe Yesu maisha yako. Nitumie nafasi hii kuwakaribisha wote wanaotaka kuokoka, wote wanaotaka neema kwa Mungu, wanahitaji kubadilisha maisha yao, wanataka wampe Yesu maisha yao. Karibuni, karibu hapa mbele. Mungu akubariki sana mama. Karibu sana. Mungu akubariki baba. Wanaotaka kumkaribia Yesu leo na historia zao zibadilike. Yesu yuko hapa, atakusamehe, atakurehemu. Utatoka na amani nyumbani mwa Bwana leo. Utatoka na ushindi nyumbani mwa Bwana leo. Yeye anasamehe, yeye anarehemu. Anasema, "Njoni, njoni tusemezane. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, hata hivyo zitakuwa nyeupe kama theluji." Hata hivyo atasamehe kila namna ya uovu, kila namna ya uasherati, kila namna ya ubaya.
Kwa ajili ya makosa yetu. Walijihukumu kuwa wamekufa, lakini mchungaji mwema aliwafufua.
Inatutakasa,
Yesu anasamehe. Yesu anasamehe.
Inatutakasa,
Damu inatutakasa. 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 Damu inatusafisha. Damu inatusafisha. Damu inatusafisha.
Inatusafisha.
Damu ya Yesu bado inasafisha. Usiwe na huzuni. Yeye Yesu ni mwenye upendo. Yeye Yesu anasamehe kabisa. Tena anasema sitazikumbuka dhambi zenu. Unaweza ukabaki na kumbukumbu wewe kwa upungufu wako wa imani, ukaanza kusema unajua niliua, unajua nilizini, unajua nilitoa mimba, unajua nilisulubu. Unaweza ukabaki na kumbukumbu wewe, lakini Yesu yeye anasahau kabisa. Anasema sitazikumbuka dhambi zenu. Ndio maana anasema hata hivyo zitakuwa nyeupe kama theluji. Watumishi wa Mungu mliokuja leo kwa hakika, mliokuja kurudiana na Mungu wenu, mliokuja kuungama leo, ninaomba urudie haya maneno. Naomba urudie haya maneno kwa sauti ya ushindi kabisa. Naomba apewe maiki. Naomba mtu mmoja ashikie tu maiki. Biblia inasema jambo moja gumu sana. Mbinguni huwa ni furaha kuu mwenye dhambi moja akirejea, mwenye dhambi moja akitubu, huwa ni furaha kuu. Mtu anapokata shauri kumwendea Yesu, anapokusudia kugeuka, anapokusudia kuwa mwana wa pendo la Mungu, Biblia inasema mbinguni huwa ni furaha kuu. Hebu inua mikono yako. Inua mikono yako, rudia maneno, sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, wewe ni Mungu, Mungu mwenye upendo.
Mungu mwenye upendo.
Yesu, wewe ni Baba, wewe ni Mwokozi.
Yesu, wewe ni Baba, Wewe ni Mwokozi.
Nimeisikia sauti yako kutoka kwenye moyo wa ndani.
Nimesikia sauti yako Kutoka kwenye moyo wa ndani.
Nimesikia ukiniita, nimesikia ukiniita,
Nimesikia ukiniita, nimesikia ukiniita, nimekuja, nimekuja Baba, nimesogea madhabahu yako, nimekuja kwako, Nimekuja kwako.
nimekuja, nimekuja Baba, nimesogea kwenye madhabahu yako, nimekuja kwako, nimekuja kwako. Yesu nipokee, Yesu nisamehe.
Yesu nipokee, Yesu nisamehe.
Leo ninaanza upya na wewe.
Leo Naanza upya na wewe.
Usikumbuke dhambi zangu, usikumbuke uovu wangu.
Usikumbuke dhambi zangu, Usikumbuke uovu wangu.
Ninatubu kwako Baba, Unisamehe Baba, unirehemu, unirehemu Yesu.
Ninatubu kwako Baba. Unisamehe Baba, Unirehemu Yesu.
Wanadamu wameshindwa kunisamehe, lakini wewe Mungu unisamehe.
Wanadamu wameshindwa kunisamehe, lakini wewe Unisamehe.
Nimesikia kwako uko msamaha, kwako uko msamaha.
Nimesikia kwako uko msamaha, Kwako uko msamaha.
Baba nisamehe, nitakase leo, niwe mweupe kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako, katika jina la Yesu.
Baba nisamehe, nitakase leo, kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu Jina la
Yesu, nakukaribia wewe, nisafishe, Majira haya, siku hii ninaanza upya, nitaishi maisha ya utakatifu, nitakuwa mtu wa ibada, nitakuwa mtu wa maombi, ili nitunze hali ya utakatifu. Tangu leo niitwa kwa jina lako, niitwa kwa jina lako. Kanisa zima, naomba inua mikono yako tuombee watumishi wa Mungu. Omba maombi yenye nguvu sana, watamkie neema sana, watamkie baraka sana. Omba sana kwa ajili yao kwa dakika chache hizi. Juli, naomba uimbe wimbo unaosema sioshi dhambi zangu, sioshi dhambi zangu bila damu yako Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo hai, Baba mchungaji mwema, mwenye upendo wa ajabu, mwenye rehema ya ajabu, nguvu yako ya ajabu mno. Naona nguvu yako ya ajabu mno, naona nguvu yako ya ajabu mno, ile nguvu ya kusamehe, ile nguvu ya kusamehe. Watumishi wako na wajoli wako wamesogea mbele zako, wanahitaji kukurudia wewe, wanahitaji kukurudia wewe, wanahitaji kukaribia wewe. Baba, katika jina la Yesu tunaomba kwa ajili yao, tunaomba maisha ya ushindi, ushindi juu ya dhambi, ushindi juu ya uovu, ushindi, nguvu ya ushindi, nguvu ya ushindi, nguvu ya kushinda dhambi, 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 kushinda uovu. Tamaa za mwili, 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 pepo, pepo chafu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Huyu mama anakuwa huru leo, ni dakika hii, ni saa, ni saa, ni saa, toka! Haya, ondoka, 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 ondoka! Wewe, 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 sikia, sikia, toka kwa Yesu. Acha, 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 acha mwili wake, acha, acha, jivue, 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 toka! Fire! Ondoka, ondoka, ondoka. Sikia, madhabahu ya kuzimu, madhabahu ya kuzimu, ewe pepo mchafu, ewe pepo mchafu, sikie, sikia neno la Bwana, sikia, sikia, yuko huru, yuko huru, amesamehewa, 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 amesamehewa. Ni sauti ya Bwana, amesamehewa, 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 amesamehewa kwa jina la Yesu.
Katika jina
Sikia, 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 sikia. Ewe ugonjwa, wewe ugonjwa, sikia. Wacha huru, wacha huru, wacha huru, wacha huru, wacha huru, wacha huru dakika hii. Wacha huru, wacha huru, wacha, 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 wacha huru.
Wewe ni Bwana,
Wacha huru, wacha huru, wacha huru. Natangaza uhuru, toka kwenye mwili wake, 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 kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Gusa moyo wake, neema yako.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Natangaza uzima, natangaza uzima, natangaza uzima. Yesu mwenye upendo uliyetuvuta kutoka kwa wafu,
Achilia neema,
uliyetuvuta kutoka kwa wafu, uliyetuvuta kutoka kwa wafu. Tulipokuwa tukigaga kwenye dhambi, wewe ulitufuta, wewe ulituosha. Ninatangaza uhuru, ninatangaza msamaha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mtumishi wako huyu Bwana amekukaribia leo, amekukaribia leo, aanze kutembea na wewe, aanze kutembea na wewe, aanze kutembea na wewe, aanze kutembea na wewe, akawa mtumishi wako, akawa chombo chako kama alivyokuwa Sauli aliyekuwa akiliuzi kanisa, aliyekuwa akiliuzi kanisa, lakini kwa damu yako, lakini kwa neema yako, lakini kwa neema yako, lakini kwa neema yako, lakini kwa neema yako. Baba, Msamehe Baba, msamehe, mkaribishe tena kwenye ufalme wako, mkaribishe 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 Bwana, mkaribishe. Wewe uliyesema Israeli, kama ukitaka kurudi utanirudia mimi. Amekurudia wewe Bwana, amekurudia wewe, amekurudia wewe mtumishi wako na mchoni wako, na mchoni wako Baba, na mchoni wako, na mchoni wako, na mchoni wako, na mchoni wako, amerudi kwako Bwana, amerudi, amerudi, amerudi Baba, amerudi, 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 amerudi. Kile ulichokuwa kitafuta kilichopotea Bwana kimerudi, amerudi, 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 amerudi Bwana, mpokee kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana, Bwana wa rehema, Bwana wa rehema, Bwana wa rehema. Bwana wa rehema, Bwana wa rehema, Bwana wa rehema, nguvu zako, nguvu zako, nguvu zako, nguvu zako. Roho Mtakatifu ajae ndani yao tena, ajae ndani yao, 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 ajae ndani yao. Baada ya msamaha, baada ya shetani kutoka, Yesu huingia. Baada ya pepo kutoka, Yesu huingia. Yesu jaa kwenye moyo. Baada ya dhambi kutoka, utakatifu huingia. Ingia Bwana, ingia, ingia, ingia kwenye mioyo yao. Yesu, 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 Yesu. Oh, damu yako Yesu, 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 damu yako Yesu. Hebu imba kwa sauti wa wimbo, imba kwa sauti yako. Hakuna dawa, hakuna dawa. Hata ukitoa mwili wako wewe, bila damu ya Yesu si kitu. Hata ukitoa maisha yako yote, hata ukitoa pesa zako, hata ukitoa mali zako, hazitakasi, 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 hazitakasi. Hakuna, hakuna dawa ya makosa, hakuna dawa ya makosa, hakuna dawa ya makosa, hakuna dawa ya makosa. Kama damu ya Yesu, hakuna dawa ya makosa, hakuna dawa ya makosa. Dawa ni kutubu, dawa ni kutubu, dawa ni kuacha, dawa ni kutubu, dawa ni kutubu. Dawa ni kutubu, dawa ni kutubu, dawa ni kutubu, dawa ni kutubu, dawa ni kutubu tu, dawa ni kutubu, dawa ni kutubu. Hakuna dawa ya makosa, hakuna, hakuna, hakuna upatanisho, hakuna upatanisho, hakuna upatanisho, hakuna. Usidanganywe na nabii yoyote. Leta fedha, leta jumba, leta gari, hakuna, hakuna dawa.
Bila damu.
Hakuna dawa ya makosa, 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 hakuna dawa ya makosa. Haipo, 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 haipo. Magonjwa yote yana dawa, magonjwa yote yana dawa. Watu wanafanyiwa operation wanapona, watu wanapewa dawa wanapona kabisa, wanapona kabisa. Wengine wana fedha wanaenda India wanapona kabisa, lakini hakuna dawa ya makosa, hakuna dawa, hakuna, hakuna dawa. Ni Yesu, na dawa hiyo inasamehe kila aina ya dhambi. Wewe mwendee kwa moyo wa toba, mwendee kwa moyo wa kumtaka yeye, anasamehe, yeye anasamehe. Tena anasema amani nitakayokupa sio kama amani ya dunia hii. Anakusamehe, anakupa amani. Anasema nanyi mtajipatia raha nafsini mwenu. Sehemu nyingine anasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Yeye anasamehe, yeye anasamehe, yeye anasamehe, yeye anasamehe, yeye anasamehe, yeye anasamehe, yeye anasamehe. Anapokusamehe utaanza kusikia uhuru kwenye mwili wako, hata zile nguvu za adui zinaanza kutoka, uchawi unaanza kufunguka. Sehemu moja tu Yesu anamwambia mtu aliyekuwa mgonjwa hajiwezi, aliyekuwa amepoza, hamwambii kwamba anakuponya, anamwambia mwanangu, ondoka, umesamehewa dhambi zako. Pale pale anasimama. Maovu yametutenga na uso wa Mungu, lakini msamaha wa Mungu unapoachiliwa, msamaha wa Mungu unapoachiliwa, nataka nikwambie unatoka ukiwa mweupe. Bwana wa majeshi, Mungu uliye hai, nakushukuru tena kwa ajili ya watumishi wako hawa. Bwana, Bwana, ni wewe ndio unayeokoa, ni wewe ndio unayeokoa Baba, ni wewe, ni wewe ndio unayesamehe, ni wewe ndio unayesamehe. Wewe uliowaongoza kuja mahali hapo wapate uzima. Bwana, huo uzima waondoke nao. Bwana, hiyo amani waondoke nayo. Bwana, huo msamaha waondoke nao. Mungu, Mungu, ninaomba Bwana wakumbuke watumishi wako hawa na majina yao yaandikwe tena kwenye kitabu chako cha uzima. Wala yasifutwe tena Bwana, wala yasifutwe tena, wala yasifutwe tena. Uwape ile amani yako, uwape ile neema yako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen. Mungu awabariki sana.